Mauma. We Mauma eh.
Mama, kaka huyu hapa anacheza tu game hata haitiki.
Aya, we Martin njoo vioshe hivi vyombo hapa.
We kaka nenda, suliitwa wewe.
Nenda huko wewe.
Mama, kaka huyu hapa aje aoshe yeye vyombo. Yeah.
Martin, nimesema njoo vioshe vyombo. Sitaki kurudia mara mbili.
Mtu limemuita kaka, kaka huyu hapa tunacheza magame afu mnaanza kuniambia tena nioshe vyombo. Wewe siku namuita kaka. Mimi hapa tu nyumbani mnanitesa hata mnipenda. Mtu anacheza tu magame, mimi nianze kuosha mavyombo hata hana kazi yoyote.
We Martin, nimekwambiaje?
Wewe Martin, si uende huko, umeambiwa ukaoshe vyombo huko wewe.
Ndio maana umeachika na limshangazi lako.
Mshangazi.
Mama hujui yule alikuwa na limshangazi lake eli mama Zaidi limemwacha, limempiga vibao tena limemkuta na chiti na vile vitoto vya form 2 vile vidogo vidogo. Limempiga makofi tena hata sahau kabisa. Hivi hata alimpia hata hela sasa hivi. So anakaa tu nyumbani hana hata misha yoyote ya kufanya mjini huko.
Yaani wewe Mauma nikajua umefeli shule na mitaani huko kutafuta kazi za kufanya. Kumbe unafanya upuzi tu, si ndio eh?
Mama, wote ni uongo huo.
Uongo wapi shi wewe kwa kutembea na mama Zai wewe? Sasa achana na mama Zai, sasa utembeagi na mama Angel.
Mama Angel
Mama unashangaa. Tena hapa anakulaga za kuku na kifaranga. Yaani anatembeaga na mama Angel na yule Angel mtoto wake na mama Angel.
Martin.
Na papa yenyewe tukataka kutumia hela na yule mshangazi lake li mama Angel. Jana alikuwa nyumbani kwa lenyewe. Kwani jana alikwambia anaenda wapi usiku?
aliniambia anaenda kuangalia mechi ya mpira.
Elu, danganya sasa kuangalia mechi au ndo anaenda kucheza yeye mwenyewe mechi na mama shangazi yake. Akitoka hapo anaenda kwa ile dada bonge ile linalosuka saluni pale hivi juu. Alafu ukiachana hao kuna hiyo mshangazi yake ile minene minene. Bado tu sijaijua jina, bado napitisha uchunguzi wangu wa chini chini. Nikiwajua tu mama mimi nitakwambia. Wewe unadhani kitu gani kimemfelisha shuleni? Ni hii mishangazi yake nao wanafunzi wanaotembeaga na natamani hata haja wape mimba, watie mimba wanafunzi kabisa, akafungwa hata jela huko kabisa, apotelee huko huko. Sisi hapa nyumbani hatumtaki.
Nachoka mimi. Wewe Mauma utembea na mama wakubwa, hauna UTI kweli wewe mwanangu?
UTI mama ni yai la nini?
Na wewe tupishe mna tumbo lako kama unakulaga mishumaa wewe.
Haya tu.
Mauma mwanangu. Rest in peace. Martin, letee mafuta ya petroli na kiberiti je nichome hii nyumba hapa.
Mama.
Kwisha wewe.